Behind the shooting and the killing of the Kasipul MP.
Meanwhile, Senate Speaker Amason Kingi has scoffed at retired President Uhuru Kenyatta over what he termed as incitement of youth against the government. Speaking in Makindu Township in the company of other Kenya Kwanza leaders, Kingi accused Uhuru of failing to create a conducive environment for youth and women when he was in power. The leaders also hit out at former Deputy President Rigathi Gachagua over his new party, terming it as a non-starter. Stephen Nzioka with more details.
Kingi, in the company of other Kenya Kwanza leaders, were speaking at a funds drive in Makindu, where he turned his arsenal against retired President Uhuru Kenyatta.
Nisiposaidia kijana ni kwa sababu sijali kijana wa Kenya. Kwa hivyo tunawaambia wale ambao walikuwa viongozi kitambo, ulikuwa rais kwa miaka 10, hukujali mama wa Kenya, hukujali vijana wa Kenya. Tafadhali acha Rais William Ruto asaidie vijana.
At the center of attacks here was former Deputy President Rigathi Gachagua, who announced his new political vehicle DCP on Thursday.
Sisi tunamwambia Kalonzo ajichunge, yule mkabila tulimtuma pale ako na bidii ya shares. Ameanzisha chama kidogo kidogo, mtasikia akisema ati Kalonzo leta hesabu yako.
Na mimi nataka Riggy G aulize Matiang'i kwa nini alimfinya wakati alikuwa Tangatanga. Aulize Matiang'i, the only cabinet secretary ako na court orders zinafika 10 asikizi na anataka kuwa rais Kenya.
Wakati wa Kibaki hatukusikia must go. Wakati ya Uhuru mwaka 10 hatukusikia must go. Ni nini anafanyika kwa nchi?
The leaders also came to the defense of President's scorecard for Ukambani region and the country at large.
Na leo hii bidhaa ambazo zinatumika kila siku nyumbani zimeshuka bei. Hiyo ni mikakati ya Mheshimiwa William Ruto.
Mheshimiwa Rais amekubali na tayari kandarasi imewekwa. Chini ya mwezi mmoja anajenga bweni hostel ya ghorofa hapa KMTC Makindu, ndio watoto wenu. Halo, anajenga bweni ya ghorofa KMTC Makindu, iko na nyumba 580, 580.
The visit of MPs led by Speaker Amason Kingi comes as a wake of postponement of development tour of President William Ruto of the three Ukambani counties, the counties of Makueni, Kitui and Machakos. Elsewhere at Rabai at the coast, two Kenya Kwanza legislators, Oscar Sudi and Kenga Mupe, also dismissed Gachagua's new political party, saying it will not go anywhere.
2027 hatuangalii rais mwingine isipokuwa ni William Samoei Ruto, atapata kipindi cha pili.
Anasema ati William Ruto atakuwa one term. Wewe umetabiri namna gani William atakuwa one term? Mbona wewe hukutabiri wewe ulikuwa half term? Mbona hukutabiri yako ulikuwa half term? Mbona unatabiri mtu ya kukua one term?
Stephen Nzioka, KTN.
Now, two petitions.